And of course leo niko na list ya watu maarufu wenye ugomvi wa muda mrefu, yani ugomvi wao ulichukua muda sana kuweza kusovika, lakini pia kuna ugomvi mwingine bado mpaka hivi sasa watu wameshindwa kuusovu kabisa bana, usio. Ugomvi wa kwanza ni ugomvi wa mtu mzima Diamond na mtu mzima Alikiba. Ugomvi huu umeweza kudumu kwa muda mrefu sana na wamekosa kabisa solution au mtu ambaye anaweza akakaa chini na kuweza kutatua ugomvi huu bana, usio. Na ni ugomvi ambao umekuwa na maslahi ya kibiashara. Lakini pia niko na ugomvi kati ya Barakadaprince, moja kati ya ugomvi ambao umekaa kwa muda mrefu yeye na Alikiba. Zamani hawa washikaji walikuwa ni watu fulani hivi ambao walikuwa na hang out pamoja, ni washikaji ambao walifanya mziki wao kwa umoja zaidi, lakini kwa sasa hivi hawa washikaji hawajaweza kupatana hadi kidogo bana, usio. Lakini pia niko na mtu mzima Nay wa Mitego, moja kati ya marapa watata sana ambao wenyewe waliingia kwenye ugomvi mkubwa na Nikki Mbishi, ugomvi ambao ulifikia stage hadi washikaji wakatungiana diss track. Unaikumbuka Nay wa Mitego wewe? Au ndo vitu fulani hivi ulikuwa ulishakwisha kuvisahau? So ni moja kati ya ugomvi ambao ulikuwa ni ugomvi wa hali ya juu sana. Roma Mkatoliki, ugomvi wake na mtu mzima Joh Makini. Utakumbuka ngoma, moja kati ya ngoma ya Roma alimchana Joh Makini, mistari yako mieusi okay ni paka Carolite. Ilikuwa ni mechi za ugenini bana, usio. Lakini pia niko na ugomvi kutoka kwa Sugu, mtu mzima Joseph Mbilinyi huyu, ugomvi wake na mtu mzima Mwana FA, namzungumzia Hamisi Mwinjuma. Umekuwa ni ugomvi fulani hivi ambao umechukua muda by the way, na ni moja kati ya ugomvi ambao upo kwenye game ya hip hop, na watu waliweza kusema yo bana, huu ugomvi design kama inabidi uishe kwa sababu siku zenyewe zinazidi kusogea mbele bana, usio, na umri unazidi kwenda. P-Funk Majani lakini pia na Professor J wamekuwa katika ugomvi fulani hivi ambao na wenyewe pia umechukua muda mrefu sana, na watu ilifikia hadi stage wakasema yo, huu ugomvi umekaaje na hizi mishe zitakuja zikatike lini bana. So ni ugomvi fulani hivi ambao uligawa mashabiki wa upande huu lakini pia mashabiki wa upande mwingine. Alikiba kwa mara nyingine, mara ya tatu yeye ana ugomvi na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Lady Jaydee. Ni ugomvi fulani hivi ambao ulikuwa wepo kwa muda mrefu, although sasa hivi kuna story kwamba ugomvi huo huenda umekwisha kufikia tamati, yani imefikia ile stage kwamba yo bana, kila kitu kimekaa fresh sana na kila mtu amekuwa na ramani zake bana, na maisha imebidi yaendelee. Ugomvi mwingine ni ugomvi kati ya Mwana FA na Lady Jaydee, moja kati ya ugomvi ambao umedumu kwa muda mrefu sana, na ni ugomvi ambao mwanzoni washikaji walikuwa pamoja, walikwisha kuachia ma collaboration ambayo alifanya poa. Ugomvi huu hapo ulichukua muda mrefu sana kuweza kuisha na sijajua kama sasa hivi umekwisha kuisha. Lakini pia niko na ugomvi kati ya Shilole na Aisha Buheti. Ugomvi wa misosi, ugomvi wa wajasiriamali, ugomvi wa wapambanaji. Huu ni moja kati ya ugomvi ambao siku za hivi karibuni umefikia hatua ya kuweza kufika mbali, lakini ni moja kati ya ugomvi wa muda mrefu. Diamond Platnumz akiwa na ugomvi na marehemu Ruge Mutahaba, moja kati ya ugomvi ambao design kama industry haikupenda, lakini kibiashara ilibidi ikae hivyo, na ilifikia stage washikaji hawa wakawa hawazungumzi. Na ni ugomvi fulani hivi ambao ulichukua taswira kubwa sana, ngoma za Diamond zikawa zipigi pale Clouds Media, so ni ugomvi uliochukua muda pia. 20% na mtu mzima Man Water, producer huyu ambaye yeye alifanya vitu vingi sana kwenye game, although mpaka sasa hivi mwenetu huyu amekuwa kwenye game na amekuwa akifanya vitu poa sana, lakini alikuwa na ugomvi wa kufa mtu na mtu mzima 20%, asilimia 20. Dudu Baya na mtu mzima Mr Nice, Mr Poa, moja kati ya ugomvi ambao washikaji zamani, kwa sasa hivi unaweza kusema Diamond na Alikiba, kwa sababu na wenyewe walishapitaga hizo engo, wakaga na fame, majina yakawa ni makubwa na maisha yakazidi kuendelea, so wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu sana, although mpaka sasa hivi ugomvi wao bado haujaisha. Ugomvi kati ya mtu mzima Mbuzi Young Lunya na Young Killer, ugomvi wa hip hop. Watu wanasema ndo hip hop ya sasa hivi, yani new generation. Washikaji wamekuwa wakichanana sana kwenye ngoma zao na ni ugomvi ambao washabiki wanaupenda na wanapendaga sana kuwalinganisha, although Young Killer alianza game kabla ya Young Lunya, lakini kwa sasa hivi Young Lunya anaonekana yuko top bana. Ugomvi kati ya Diamond na mtu mzima Tundaman. Tundaman mara kadhaa kwenye interviews ambazo amekuwa akihojiwa, amekuwa akimkana live kabisa Diamond kwamba yo bana, mimi sielewi, japokuwa kuna ngoma ambayo alifanya Tundaman aliweza kumweka Mtu mzima Alikiba mondani na Diamond kwenye video moja na wakapata nafasi ya kuonekana. Ni ugomvi gani ambao wewe kwa upande wako unakufurahisha lakini pia unakukera? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, tukometisha sana. Thank you, next time. Bye bye, ciao, bye.